Upigaji kura wa kile Kremlin unachokiita maoni ya kuamua kujiunga na Urusi umemalizika kwenye majimbo yanayokaliwa nchini Ukraine, ambapo maafisa wanaoiunga mkono Moscow wamesema mikoa yote minne imeamua kwa wingi mkubwa kujiunga na Urusi. Jumuiya ya kimataifa kwa kauli moja imelaani kura hiyo, huku Ukraine ikiapa kwamba haitakubali kupoteza ardhi yake kwa Urusi. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Референдум состоялся. Мы так долго к этому шли.
Kura ya maoni imefanyika. Tumekuwa tukiingojea kwa muda mrefu.
Колоссальный результат.
Sasa haya hapa matokeo ya kishindo.
Сказать, что мы не ожидали такого результата, это было бы неправдой.
Ninaamini juu ya Donbas na waamini watu wetu.
Я лично верил и верю в Донбасс.
Watu 2,116,800 wamesema ndio kujibu swali endapo wanaunga mkono Jamhuri ya Watu wa Donetsk kujiunga na mamlaka ya Urusi.
Я верю в наших людей. Мы все очень долго, это в 2014 году мы об этом мечтали. Творили историю.
Tuliliota hili tangu mwaka 2014.
Именно так.
Sasa tumeweka historia.
Сегодня исторические дни.
Tunaungana tena na nchi yetu ya kubwa ya asili, Urusi.
Мы воссоединяемся с нашей большой родиной, с великой Россией.
Huyo ni Denis Pushilin, gavana wa mkoa wa Donetsk ambaye amewekwa na Urusi, akitangaza rasmi matokeo ya kile Urusi inachokiita kura ya maoni usiku wa kuamkia leo. Kura hiyo ilipigwa kwenye mikoa ya Donetsk na Luhansk kwa upande wa mashariki na Kherson na Zaporizhia kwa upande wa kusini mwa Ukraine. Kwa mujibu wa maafisa waliowekwa na Moscow, asilimia 99 ya wapiga kura waliojitokeza katika jimbo la Donetsk, asilimia 98 wa jimbo la Luhansk, asilimia 93 wa Zaporizhia na asilimia 87 katika jimbo la Kherson wametaka kujiunga na Urusi. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amedai kuwa wakaazi wa majimbo hayo walilazimishwa kupiga kura chini ya mtutu wa bunduki na sasa watalazimishwa kupigana vita dhidi ya Ukraine, lakini ameapa kuilinda mipaka ya nchi yake.
Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей. І на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини і Криму.
Tutawalinda watu wetu wa Kherson, Zaporizhia, Donbas, Kharkiv na Crimea. Kituko kilichofanywa kwenye maeneo hayo yanayokaliwa hakiwezi hata kuitwa igizo la kura ya maoni.
Цей фарс на окупованій території не можна назвати навіть імітацією референдумів.
Tulijua tangu mwanzo yapi yatakayokuwa matokeo yake. Takwimu zilizopikwa zimetangazwa.
Інформація. Росія навіть не ховається.
Urusi hata haijifichi. Jibu pekee kwa kitendo hiki cha mvamizi ni kuisaidia zaidi Ukraine, na nawashukuru washirika wetu ambao wamethibitisha uungaji mkono wao kijeshi, kifedha na kwa vikwazo.
Єдина раціональна відповідь на таку зухвалість окупанта – це ще більше підтримка для України. Я дякую нашим партнерам, які підтверджують таку підтримку: оборонну, фінансову, санкційну.
Tayari Marekani kwa kushirikiana na Albania wameamua kuwasilisha azimio la kulaani kura hiyo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huku balozi wa Marekani kwenye umoja huo Linda Thomas Greenfield akisema kwamba kura hiyo inaweza kufungua njia mpya kwa mambo mengine makubwa na mabaya zaidi. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amesema msimamo wa nchi yake kuelekea majimbo yanayokaliwa na Urusi nchini Ukraine bado haujabadilika na kwamba haitambui unyakuzi unaofanywa na Urusi. Katibu mkuu wa muungano wa kijeshi wa NATO Jens Stoltenberg amesema kile alichokiita kura ya maoni ya udanganyifu haina uhalali na Canada imeshatangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi kutokana na kura hiyo.